Bwana, nimekutana na mwalimu wa Yanga kwa sababu leo mchana nimekutana na mtu anaitwa Kisugu. Bwana aliongea shombo nyingi sana kuhusiana ya watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, safari yenu ya kwenda katika mchezo dhidi ya Al Merrikh pale Rwanda. Ndugu yangu, shombo nyingi sana mwalimu Yanga akasema mimi ngoja nikutafute tuhakikisha tunaliweka sawa hivi. Bwana, inaelezwa ya kwamba hamkulipa ile 150, mmelipiwa. Hamna uwezo wa kulipa 150 mashabiki wa Yanga.
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali mpaka sasa hivi niko mzima wa afya, na leo ni Sabato ya Bwana, niko mzima. Bahati nzuri, bahati mbaya nilipata hiyo klipu, lakini nataka nikwambie kwa kipekee, mdogo wangu, chawa wangu, yule ni chawa wangu, ujue yule ni chawa wangu. Ubongo wake sana, asilimia kubwa ni mchafu. Na kama mtu ubongo wake ni mchafu, unatakiwa muda mwingine msamehe. Lakini hapa ndo napomkumbuka Ismail Aden Rage alisema wanachama, mashabiki, viongozi, wapenzi wa Simba ni mambumbumbu. Yaani ule mbumbumbu wao ndio unasadifu katika vitu vidogo vya namna hiyo. Sasa bahati nzuri mimi sio mtu wa kuataki watu personal attacking. Mimi ni mtu wa issue. Na bahati nzuri kama akithibitisha kama mimi sijalipa, umeelewa sijui? Afu anatakiwa aelewe Kisugu, mimi ndo shabiki ambaye nimesafiri nchi kama Vasco da Gama, yani unavyofahamu wewe nchi nimetembea mpaka sasa hivi nchi 112 duniani. Unanielewa sijui? Shabiki ambaye ametembea na amesafiri nchi nyingi kuliko shabiki yoyote. Kuliko shabiki yoyote katika za Tanzania. Kwanza mimi nimesoma huko nje, nimesoma nje, bahati nzuri na hii timu nimetembea sana kuliko yeye na kadhalika. Sasa ametuhumu mimi binafsi. Sasa mimi nampa ofa. Asije akasema labda leo ndo nimelipa nauli, sivyo? Mimi nampa ofa. Mimi naweka 100,000. Yeye aweke shilingi 10,000. Alafu hiyo message nataka nimuoneshe. Nitamuonesha hiyo message. Mimi naweka 100,000 yake shilingi ngapi? 10,000. Asipoweka maana yake dunia na hii Battle TV watajua ni muo. Mimi hapa nimetegemea hapa nitamkuta pembeni ili tu tubishane. Bwana wewe unasema hujalipa, mimi nimuoneshe bwana nimelipa, kidhibiti ni hiki, si ndivyo? Lakini kwa sababu hata hapa amenikimbia. Yaani mimi kuja hapa maana yake unamtafuta na amenikimbia. Kaka mimi ni mshabiki mkubwa sana. Yaani unavyosema waziri mkuu wa mashabiki duniani. Yaani hiyo hajaja kwa bahati mbaya. Yaani mimi ni mtendaji mkuu. Na unavomtuhumu waziri mkuu manake baraza la mawaziri lote anatakiwa lisambaratike ili undo upya. Sasa waziri mkuu hawezi safari ndogo ndogo tu zeti za Rwanda, sio Zambia. Kaka, mimi nimeenda Tanga na ndege, unajua ushasahau. Nimtanguliza chawa zangu wale wote. Afu mwalimu akaja na ndege. Tanga naenda na ndege. Sasa mbuzi hapo tu Rwanda brother. Lakini 150 kwangu mimi. So 150 safari yoyote, kwa sababu mimi starehe yangu, maisha yangu yote, starehe yangu ni mpira. Yaani sinywi pombe, so mzinzi kama, yani sinywi pombe kama Kisugu, so mzinzi kama Kisugu.
Kisugu anakunywa pombe?
Sikiliza mimi nakwambia wewe Kisugu unamjua kuliko mimi. So mimi sinywi pombe kama Kisugu, sio mzinzi kama Kisugu. Starehe yangu mimi ni football, mpira. Yaani mpira niko lazima kugharamia chochote ili kwa ajili ya mpira, ndo starehe yangu kubwa. Sasa unavyomtuhumu waziri mkuu kwa vitu vidogo vidogo, ndio maana nikasema, nilivyomsikiza nikasema ni maskini wa mafanikio. Yaani Kisugu ni maskini wa mafanikio. Mimi ndio nimemshika mkono kuja kuna mpira huku. Wewe unafahamu kazi zake zikopo. Bandari unajua kazi zake zikopo. Nilikuwepo ni kuli. Nikamwambia wewe sasa kwa sababu hizi kazi njoo hapa kuna mpira. Mimi ndio nimemshika mpira. Na hata umaarufu nimempa mimi. Nikamwambia njoo hapa kuna mpira mdogo wangu, tuoneshe njia. Sasa ameshaanza kupata kajina kajina sasa. Anaanza sasa mpaka kumshambulia waziri mkuu. Sasa hiyo ndio matatizo. Tanga nimwambia Tanga, unakumbuka Tanga alikimbia? Au unasahau wewe? Si alikimbia? Mimi nataka yeye tukaibatu, mimi hapa yeye nimuoneshe, yani nimuoneshe jinsi gani Mungu afonibarikia maarifa ambao kujua mpira. Yaani hata Simba yake, hata mpira wa nchi na mpira wa duniani nimuelekeze, kwa sababu mimi ndio nimemshika katika hizo. Sasa hizo skendo unavyomtumua waziri mkuu, skendo ndogo ndogo sana. Nimetoa ahadi. Naeka laki ngapi? 100,000. Yeye yake shilingi ngapi? Na nampa kwa sababu ajenda Zambia, nampa nimuoneshe sasa, nampa na kuacha akatumie.
Anasema mashabiki
Sikiliza, simuona hizi hii nini? Kuacha, si ndio? Akatumia kwa sababu azijui, mimi ninazo nyingi hizi.
hela za Zambia unazo ndugu yangu.
Nimekwambia ndio shabiki ambaye ametembea sana katika duniani kuliko shabiki yoyote. Shabiki amezunguka sana kuliko shabiki yoyote. Msimu uliopita nimeenda nchi 4.
Yeye hata wapi hajaenda. Hata passport hana, yani hata passport. Ndio juzi kaenda kutafuta karatasi, sasa utalinganisha mimi na yeye bwana. Yaani unajua muda mwingine Battle TV tuzungumze issue za msingi. Tusiwape watu nafasi ambao wanazungumza vitu vya ovyo ovyo. Kwa sababu mimi nimwambia akithibitisha, mimi nathibitisha. Shilingi 10,000 kwa laki. Hataki laki.
Anakuambia eti mlishindwa kujaza uwanja wa Mkapa kwenye siku ya Mwananchi, mtaweza kujaza basi 8 kwa siku 3.
Sikiliza kitu kimoja, bahati mbaya na sisi hatudanganyi. Na huo ndio ukubwa wa Yanga. Tumetangaza mpaka sasa hivi. So mpaka sasa hivi, mpaka jana ilikuwa ni basi 26 viti maalum, mpaka sasa hivi amejaza basi 2. Unaelewa sijui? Yaani wale kitaratibu. Yaani kitaratibu sisi ni wakubwa, tushaonesha. Tumeonesha katika kwa mujibu wa N-card. Ndani ya miaka 4 mashabiki ambao wanapenda mpira Young African kwa mujibu wa N-card ndio sisi tunajaa uwanja. Mechi ya mwisho Madunduka au viti maalum walivyokuwa wanacheza na Dodoma Jiji, unajua Mangungu analalamika, anaambia mashabiki wa Simba waende wapi? Uwanjani. Yaani sisi mpira ni starehe, burudani. Ndio maana nakwambia basi 26 kwa basi 2. Yaani sisi 26 wao 2. Kwenda tu hapo Zambia ni karibu. Yaani ukishafika Tunduma tu pale Mbeya, ushafika wapi za? Lakini hawaendi kwa sababu hao sio mtu wa mpira, sio watu wa football.
Wanakuambia wao wamelipa, nyie mmepewa bure.
Sasa tumekwambia hivi, yes, sasa tumepewa bure. Sasa nataka uthibitisho. Nimesema mimi kupitia hii, mimi na laki moja ya shilingi 10,000, aje hapa nimuoneshe message ambayo imelipwa. So leo nazungumza leo, nimuoneshe message ya nyuma. Anasema bwana amezungumza leo, amelipa leo. Unaelewa sijui? Leo siku gani? Jumamosi, si ndio? Kwa maana yake message ya leo tarehe ngapi? Tarehe 9, si ndio? Kwa maana yake anatakiwa aoneshe message kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 7 na kadhaa ya M-Pesa ambayo imelipwa ndani ya nani? Ya Young African. Si umeelewa sijui? Kwa maana yake nikionesha tarehe ya tarehe 9, tarehe 10, maana yake mimi nakuwa nani? Muongo. Si ndio tafsiri hiyo?
Anasema mlikuwa mnagombania, mabasi yalijaa kama mnagombania watu wa Yanga. Inakuwaje mimi naachwa? Inakuwaje yule anaenda mimi naachwa? Mnagombania.
Siza basi hapa bahati nzuri hajui kama kule Rwanda unaenda na passport. Hawendi kwa miguu kama anavyofikiri. Unajua si ndo mshamba, unajua ndo mara ya kwanza na hajae kwenda nchi yote ndo mara ya kwanza. Sasa mimi ndo nampa utaratibu. Yaani kule unatakiwa una passport, uwe na COVID-19, uwe na yellow fever. Sawa? So kila mtu anaweza akawa na hivyo vitu. Passport ni nyaraka muhimu sana katika nchi hii. Ukiacha kitambulisho cha NIDA, nyaraka nyingine muhimu ambayo ina vipengele vigumu ni passport. Na sio kila mtu ana passport. Na sio kama mashabiki wote katika nchi hii wana passport. Wanajua wao na wanafahamu. Yaani Kisugu anajua, Mzalamu anajua, Pasimiano anajua ugumu wa kupata passport. Na mimi najua hivyo vitu. Sasa jinsi ya kuambia eti tunagombania city brother. Mpaka sasa hivi magari amesema magari 26, madunduka magari mawili. Si ndio? Mpaka sasa hivi magari 26 hujui utakaa kwenye gari gani. Lakini magari 26 watu tumejaza magari 26, madunduka magari mawili. Yaani ukubwa wetu sisi hatuoneshi kuja viwanjani kwa hapa. Hata nje za nchi za watu tunaenda kwa kama wangekuwa wako bora wao wangetoa magari mengi. Ndio maana nakwambia sisi tuko bora. Yaani ndani ya hii miaka, ndani ya CECAFA hakuna timu bora kuzidi Young African kwa mujibu wa matokeo. Yaani timu bora inapimwa kwa kitu hiki kimoja duniani. Na kurudia tena, timu bora duniani inapimwa kwa kigezo hiki kimoja kikuu, makombe. Ndani ya miaka miwili mwanaume tumechukua makombe 6. Wao wamechukua kikombe hiki ngao jamii juzi.
Sasa mbona wanakuambia wao ni wakubwa Afrika? Na katika timu 8 bora Afrika wanakuambia wao wapo, wameorodheshwa na FIFA.
Sasa ili kwa sababu Kisugu hivi vitu, umesikia? Kisugu hivi vitu hawezi kujua, na bahati mbaya sasa hizi anahitaji maarifa, hii anahitaji uwe msomi sana. Ndio maana unajua, ndio maana mimi naitwa mshabiki msomi. Yaani shabiki, sikiza. Hii ni CAF Club Ranking 2022 na ngapi? 23. Umesema wako nafasi ya 8, si ndivyo? Hebu nisaidie. Anza kwa sababu ya kwanza mpaka ya 8 kama wapo.
Ehe, ya kwanza hii, kwanza hii ni yenyewe hii mwalimu.
Kaka sikiza, mimi nitadanganya brother, na points imeweka huku mimi nadanganyaje?
Okay, ehe. Al Ahly ya Misri, ehe, kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili Wydad Casablanca, lakini Express de Tunis, Mamelodi Sundowns nafasi ya 4, bila kusahau Raja Casablanca, Zamalek, RS Berkane, RS Belouizdad, ehe, ya 8, ehe,
Express ya Tunisia ya 4. Best Daddy ya 6. Beka ya 7. Ya 8. Ya 8 Belouizdad bingwa wa Algeria, si ndio? Madunduka nafasi ya 8 yupo.
wao wa 9.
Si umesema vilabu 8 barani Afrika wamo. Nimeuliza wamo?
Hapo haonekani hapo.
Sasa hivi ndio vitu ambao tutakao tuambie dunia.